Mzee wangu, nimekuita na shida na wewe, naomba utusaidie.
Ndio. Niwasaidie nini?
Hichi kijiji kina wachawi magwiji, hakitaki maendeleo. Naomba utusaidie. Watu wanalogwa sana, watu wanakufa mazongo kama yote.
Ndio.
Haya jamani, mna taarifa gani kwenye hichi kijiji?
Haya mwenzetu, tuambie.
Kuhusu nini?
Hivi mna taarifa kuna lambalamba wameingia kwenye hichi kijiji?
Wapi tena? Wapi tena?
Shoga zangu, niwape ubuyu.
Haya.
Lambalamba wameingia hapa kijijini eti wanataka kuja kutoa majini. Utaweza kweli na uchawi uliojaa hapa kijijini kwetu?
Sijui kama watatoboa.
Hawawezi.
Yaani hawawezi. Hawawezi.
Haya, sasa tunafanyaje? Maana wameshaingia.
Tutaangalia.
Uchawi ulioko ndani ya hichi kijiji, hata mimi nilivyowaona hao, sijui kama wataweza kutoa uchawi wa aina yote ile.
Haya, ila huwajui. Wa hapa hapa kijiji walipotoka huwajui.
Unajua hapa kuna wazee wachawi hao wamedai, wametangaza wametoka nanilii huko Tanga, na wakajitambulisha kabisa mpaka majina yao.
Tanga? Ana mwenzangu Tanga nako si mchezo.
Kwa hiyo unaniambia wataweza? Maana Tanga si mchezo.
Kwa Tanga kwa kweli sijui kama wataona, tutaona, lakini si wapo. Wameingia lini sasa?
Peleka wapi watoto jamani? Viumbe namna hii tutawapeleka wapi?
Ah, huu mji wetu itakuwa umevamiwa, maana naona mambo siyaelewi, mambo yameharibika kabisa. Mji utakuwa umevamiwa, itakuwa kuna jamaa wameingia. Sasa subiri niende kwa kiongozi nikamwambie kama naye analijua hili.
Jamani, haya mashoga zangu, sasa tunaenda.
Na umbea wako uliyetupa kweli nini unaenda mwanangu tu analia njaa.
Msichana
Msichana mbea huu kaja kutupa umbea na anaenda na viti mtoto huyu umeshindwa.
Kaondoe na kiti. Angalia.
Twende kwenye maji tuchukue ndoo.
Na hili la uchawi tunaliafiki vipi? Utaweza kweli?
Hawataweza kweli, ila wajaribu bahati yao.
Hawawezi.
Wametoka Tanga jamani, lakini hatujui kwamba wataweza hawawezi.
Tutaona.
Wanajaribu bahati yao Tutaona kama wataweza au hataweza.
Si wamekuja kwenye kijiji chetu.
Mimi jamani, naenda zangu kwenye maji, ila wataenda nyumba maalumu.
Kijiji hiki kichawi sana.
Tutaona hiyo baadaye.
Tutafagia leo, watoto wachafu hao. Hata kufagia fagia. Tu bwana mimi bwana, hata kufagia fagia uwanja pia. Watu wana tabia mbaya kweli kweli. Si mwanamke kaenda wapi hapa? Naona choka mambo leo magumu kweli kweli.
La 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 la. Lete story la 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 la. Lete story Msumbeza kwenye mji. Lete story kuja kufanya mambo yetu. Lete story wachai walipoishia. Lete story akili hakuna kabisa. Lete story.
Kipilipili.
Ah, karibu karibu bwana.
Hodi mpaka ndani.
Oh, karibu karibu karibu.
Shikamoo mzee.
Marahaba bwana, habari ya kwako bwana?
Ah, salama bwana, habari za siku nyingi.
Bwana salama.
Mambo yanaenda.
Bwana, tukae wote maana viti hapa ni vichache wewe.
Aha.
Haya bwana, karibu.
Sasa nisikilizeni vijana wangu. Tumeletwa hapa kwa kazi moja tu. Kazi yetu tumeletwa kuja kufichua uchawi.
Ndio.
Mnanipata?
Ndio.
Tukitoka hapa ama mkitoka hapa mtaenda kufanya kwenye kazi hiyo tuliyoletwa. Nataka mtoe jini moja hadi jingine, na sehemu mtakayekwama tutaambizana.
Ndio.
Sawa vijana wangu?
Ndio.
Tumeletwa kufanyaje?
Fanya kazi.
Kazi ya nini?
Kutoa mapembe.
Msiogope chochote kile.
Mzee bwana, hapa kijijini kuna ugeni unaujua?
Kuna ugeni?
Ugeni upo hapa kijijini.
Haya, ugeni gani huo?
Huu ugeni nahisi kama una kama sio siku moja, siku mbili.
Ndio.
Huu ugeni nasikia kama kuna lambalamba wamekuja kwenye mji huu.
Ah, Lambalamba amekuja hapa.
Nasikia hivyo.
Unafahamu kabisa kwamba sisi hapa ndio watawala.
Sawa sawa mzee wangu.
Nafikiri unajua shughuli yangu vizuri.
Ndio ndio.
Hapa wameyakanyaga. Kwa hiyo wewe lisikushughulishe hilo jambo kabisa. Usiumize kichwa kijana wangu.
Mimi nikasema ngoja nitoke kwangu nikamwambie mzee wangu mzee Kipilipili kwamba hapa kijijini tumeingiliwa.
Ndio. Nafikiri shughuli yangu naijua vizuri.
Sawa sawa.
Hao wameyakanyaga.
Sawa sawa.
Huu mji ni wa kwangu.
Sawa sawa.
Hapa mimi ni mzaliwa na mimi kwenye mambo hayo mimi ndio mtawala.
Ndio. Ndio.
Hakuna anayepita juu ya anga wala anayetambaa chini.
Haswa.
Kwa hiyo nafikiri unanifahamu vizuri.
Ndio ndio.
Basi jambo hili wewe lisikupe tabu.
Ndio ndio.
Litakuwa chini yangu, na nafikiri mpatie taarifa na kijana mwingine yule Matepwele kwamba umwambie kwamba bwana, habari ndio hiyo, lakini usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Mzee Matepwele yule. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hao wamesha yakanyaga.
Sawa sawa. Mimi nikasema ngoja nikamwambie mzee wangu. Kama ndio hilo mzee, basi mimi nashukuru.
Wewe kapumzike, usiwe na wasiwasi, ila usisahau kumwambia Matepwele.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Haya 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 haya, sawa.
Sasa haina shida mzee, tutaonana haya. Sawa sawa.
Tunaelewana?
Ndio.
Mkitoka hapa mnafanyaje?
Ni kufanya safisha tu.
Wachawi wote walipoishia, testo hawana akili kabisa.
Lete story. Lete story.
Huyu utamkuta analala chini, ana uchawi wa 700,000.
Lete story. Lete story.
Lelelelelelele. Jamani, sasa nawaruhusu muende mkafanye nini kazi, na ukabidhi usinga huu ufanyie kazi jinsi unavyotakiwa.
Sawa mkuu.
Umenipata hapo?
Sawa kiongozi.
Umenipata?
Sawa.
Haya.
Hawa mabwana wanavamia kwenye mji wangu, hawajui mimi ninavyoishi kwenye huu mji na watu wangu. Wanavamia kuja kutoa siri zangu. Watanijua. Watanijua tu, hamna shida.
Hodi mzee.
Oh, karibu karibu.
Haya, hodi mpaka ndani.
Karibu karibu mzee mwenzangu.
Shikamoo mzee mwenzangu.
Marhaba marhaba, vipi?
Safi bana, haya habari za siku nyingi.
Salama, karibu.
Haya, asante sana.
Ndiyo ndiyo mzee mwenzangu. Karibu tukae hapa.
Bwana, hapa huna vitu vya kukalia. Bwana mzee, mimi nimekuja.
Ndiyo mzee mwenzangu.
Bwana mzee, hapa mjini nasikia kuna ugeni umekuja.
Haya, ugeni gani tena?
Ujio huo bwana sio mzuri kwa sisi kwenye zile tamaduni zetu.
Naam. Ndiyo.
Ujio nasikia kama kuna lambalamba ameingia kwenye mji huu. Je, umelipata hilo?
Hilo sijalipata mzee mwenzangu.
Bwana, sasa habari ndio hiyo.
Ndiyo.
Mwana natoka kwa mzee Kipilipili, nimetoka kumuelezea kwamba tumeingiliwa.
Ndiyo. Sawa. Hao vijana wametoka wapi?
Bwana, sijajua alipotoka, lakini na nimesikia ameingia kama sio siku moja iliyopita, siku mbili hizi.
Wanaingiaje kwenye kijiji chetu na sisi ndio magwiji tumezaliwa hapa? Tumekulia hapa, kijiji ni cha kwetu.
Ndio, ndio.
Kwa nini tutawaliwe na vijana wadogo?
Ndio, nataka kushangaa.
Ujumbe huu bwana inabidi tuufanyie kazi mzee mwenzangu.
Sawa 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 sawa.
Huu tusiufumbie macho.
Ndio kabisa.
Tunatakiwa tufanye kazi kikamilifu, tuhakikishe tunawadhibiti hawa vijana.
Ndio kabisa.
Alafu kingine inabidi tupeleke sasa vile vitu vyetu tukaweke.
Sawa sawa.
Tuvitege pale kwa sababu vijana hawa bwana watatuharibia tamaduni zetu.
Sawa sawa. Sawa.
Hili bwana mimi siwezi kulifumbia macho.
Sawa sawa.
Mzee Pilipili habari zake anasemaje yeye?
Yeye kaniambia wao wamekutana, wameingia cha kike.
Kweli?
Sasa kwenye kutega vile vitu, mimi ndio kazi zangu hizo, wazee wenzangu.
Sawa sawa.
Mimi niko chini yenu.
Sawa sawa.
Bana.
Kazi tutaifanya vizuri.
Basi ndio nimekuja kukupa huo ujumbe.
Sawa, nashukuru kwa ujumbe huu.
Sawa sawa.
Sasa ngoja na mimi niachane na hii kazi nilikuwa nafanya hapa, ili na mimi nifanye taratibu zangu za kwenda kuhangaika hangaika kidogo.
Sawa. Sawa sawa.
Nitafute kidogo madawa yetu yale.
Basi hamna shida, mimi natoka bwana.
Sawa sawa.
Sasa nawaachie hilo.
Sawa sawa. Ujumbe huu umefika, ni mzuri sana.
Basi hamna shida.
Sawa mzee mwenzangu.
Nawajua wachawi wote, nawajua. Nawajua, nawajua wachawi wote, nawajua. Nawajua,
Tumekuja hapa, jambo lilotuleta kuja kung'oa mapembe.
Ndio.
Huyu mwenye nyumba anasifika sana kwenye mji huu. Fanya kazi yako kijana.
Nawajua, nawajua wachawi wote nawajua.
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 Mzee Kipilipili.
Najua.
Kipilipili.
Najua.
Kipilipili.
Najua.
Kipilipili.
Najua.
Kipilipili.
Kutoa uchawi. Na huyu ndio mchawi wetu. Tumekuja kukutoa maupembe yako yote, tunachukua. Unaloga watoto wa watu hawazai, wewe unajifanya unachukua vitovu vya vitoto vidogo vichanga. Tumekuja kukunyoosha.
Nani kakupa mamlaka ya kuja hapa?
Nimejipa mwenyewe.
Sasa kama nyinyi kuna aliye waagiza hapa, mmekwama. Mmekanyaga mlango, sio?
Tunatoa, unataka hutaki, tunatoa mapembe.
Mna uwezo?
Ndio.